Lazima tuioshe.
Magavana watano wa Pwani kwa kauli moja wametishia kuvamia afisi zote za asasi ya huduma za maendeleo ya maji ya Pwani CWDA na kuwafurusha wafanyikazi wa bodi hizo kwa kushindwa kudumisha na kuhakikisha mtiririko mzuri wa maji katika maeneo yao. Magavana Gideon Mung'aro wa kaunti ya Kilifi, Abdulswamad Sharif Nassir wa Mombasa, Andrew Mwadime wa Taita Taveta, Dhadho Godhana wa Tana River na Gavana Fatuma Achani wa Kwale walitoa taarifa wakionya hatua ambazo watachukua dhidi ya bodi hiyo iwapo suluhu mwafaka haitaafikiwa hivi karibuni. Magavana hao wanadai kwamba utendakazi wa bodi hiyo umeathiri pakubwa kampuni za maji za kaunti za Pwani na kuwanyima maji wateja wao.
The scarcity of water in these four counties is so bad that people don't even know where to get water to cook the little food they have. We are demanding that we get immediate repairs of the Baricho waterworks, where two pumps have not been working for the last 10 months. We demand the immediate intervention at the Tiwi pumping station, where the pumps have been off, have been for 2 years. And we have raised this before with Coast Water, and had always promised us that it will be repaired, but it's still the same.
Shirika ambalo kwamba linatuletea maji sisi kaunti nne ya Taita, Kwale, Mombasa na Kilifi ni Coast Water. Nda kutoa mfano wa kwanza, ikiwa tunaanza Mzima, ambapo kwamba ndipo chanzo cha maji yanapotoka yenyewe sehemu ya Taita, mabomba ya maji yote yale mapipe yameoza na yameharibika. Tunalipa na hakuna kile ambacho kwamba tunakiona kitengezwa. Sasa hivi Taita yenyewe haina maji na baadhi ya sehemu nyingine hata kufika huku kwetu Mombasa pia inakuwa ni shida.
Wale ambao tuwapa hela wameketi kwa maofisi, mauso zao zinakuwa zinanawiri, na sisi ndo tunapata matatizo pale. Ningeomba serikali, haswa rais, aingilie kati katika masuala ya Coast Water, manake hii agency ya kugawanya maji katika katiba yetu.